Hata kama watu hawatawasilisha, lakini kwa sababu hizi ni tuzo za muziki Tanzania, mtu anatakiwa apewe heshima yake.
Mhm.
Sasa hoja hapo ya msingi ni kwamba kila atakayewasilisha ndo atakayeshiriki.
Mhm.
Kwa kama mtu hajawasilisha hau anashiriki, na sheria ni msumeno.
Mm.
Kwa sababu sijathibitisha naweza nisilizungumzie sana, lakini kama hakuwasilisha lazima tusiangalie tu kwa nini hakuwasilisha, tuangalie sababu zilizomfanya asiwasilishe. Je, zina mashiko? Na tufanyie kazi. Kwa sababu mimi nitakupa mfano, mwaka jana hakuna msanii alifanya vizuri kama Jay Melody, lakini
Yeah, sure. Unadhani kwa nini Jay Melody hajapata tuzo?
again ndio ile sasa ulioisema hapo kwamba inabidi tusimuuzi Diamond.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Yaani inabidi hapa tufanye namna, na tukimpa Diamond, Harmonize atachukia.
Mm.
Inabidi tumpe basi album.
Kwenye kutafuta kubalance.
Kwa sababu Diamond ukishampa tuzo 4 au 5, unamwanza Ali Kiba na Harmonize.
Mm. Mm. Yeah.
Unasahau albamu bora ya mwaka bila unafiki. Ilikuwa inachuana sana, lakini ya Jay Melody imetoa hits nyingi.
Yeah.
Unaona basi hapa inabidi nimpe Harmonize.
Mm.
Kweli Single Again ni imeiti. Lakini Single Again utainyima sana kwa sababu unajua nikimfavor Harmonize watasema stawi lake Diamond huyu.
Mm.
Mbona Ali Kiba mfalme amemtenga? Una wasiwasi ukimpa show Ali Kiba aje kupiga usikule na hujampa tuzo hata moja, next time hatakuja.
Mm.
Kwa una sijui kama unanielewa, unaminya Harmonize ili Ali Kiba naye apate.
Nakuelewa. Mm.
Sasa haya sio maandazi. Kama wangekuwa wanataka kufanya kitu kama hichi, kwa sababu tuzo imekuwa haina mwendelezo mzuri, wangeandaa hafla ya kutoa heshima kwa watu waliofanya kazi kubwa mwaka jana.
Mm. Mhm. Okay.
Alafu waseme specific, tuna handover hii tuzo, hii heshima kuhamishia kwenye watu binafsi watakaoamua kufanya tuzo. Wenzetu wana tuzo zaidi ya 8.
Mm.
Unajua hii tuzo kuwa moja tu nayo ni shida. Kwa wange handover alafu zile tuzo zikatoka kama tuzo za heshima, kusingekuwa na makelele.
Mm.
Nandy ana deserve, Zuchu ana deserve.
Mm.
Lakini leo hii Zuchu aliyepewa analalamika kwamba kwa nini mimi sijaonekana tofauti na Nandy. Unanielewa?
Mm.
Kibiashara wote wanatuma proposal wanasema ni wanamuziki bora wa kike.
Ndiyo.
Kwa hiyo haina mashiko.
ST Bongo, nyumbani kwanza.